Kwa sababu usiku umeenda, ndugu zanguni wapendwa, ngoja nimalizie jambo hili. Kwa kweli mmenishangaza. Nimefanya siasa kwa muda wa miaka mingi. Nimekuwa mbunge hiki kipindi changu cha pili. Nimefanya ziara Tanzania, kila mahali nimekwenda. Mahali ambako mmenishangaza ni nyewe watu wa Kamsamba. Usiku wa manane kama huu mmetusubiri, mmetupa heshima kubwa sana. Mdogo wangu, watu hawa huna cha kuwalipa. Watu hawa huna cha kuwafanyia. Waheshimu, wasikilize. Wakati wote wakiwa na jambo wasogelee. Hakuna kitu ambacho mimi kama mbunge, unakuta wakina mama wamesimama usiku wa manane, wamewacha watoto wao, wameacha waume zao, wamekuja kwa ajili ya kuja. Heshima hiyo huwezi kuipata mahali pengine. Nataka niwaambie na nimtie moyo mheshimiwa mbunge wenu kwamba Kamsamba, bila hata kuwaambia wakuunge mkono, kwa dalili hii wanakuunga mkono mdogo wangu. Kwa dalili hii wanakuunga mkono. Una wajibu wa kuendelea kuwahudumia, wajibu wa kuwasogelea. Usivunjike moyo. Watatokea watu wengine watakuvunja moyo, wewe usivunjike moyo, chapa kazi, wahudumie. Mungu anaona juhudi yako na juhudi huwa inalipa. Na niwaambieni watu wa Kamsamba, hakuna heshima wala fahari ya kubadilisha badilisha wabunge. Mkibadilisha badilisha wabunge mnajichelewesha wenyewe. Kabinti haka kanahangaika mno bungeni, kila mahali kanakwenda. Huu mradi wa hili ya Mwani umeanza mwaka 2015. Mlishawahi kuona kuna wazungu wamekuja kupiga kambi? Huyu amenishika shati. Hawa wazungu mimi nimewapigia simu, nimewahangaikia waje waanzishe mradi huu kwa juhudi ya huyu mbunge. Achilia hao, mradi wa chumvi Tumbula ni lazima tuufanyie mapinduzi makubwa, ulete mabadiliko kwenye maisha ya watu. Mama huyu anahangaika kila siku kutaka mradi huo utokee. Anatamani aone malori yanapishana, amebeba chumvi, yanapeleka Tunduma, yanapeleka Mbeya, yanapeleka Dar es Salaam, yanapeleka Zambia na Kongo. Chumvi iko hapa, watu wafanye biashara. Watu wa pwani wanafanya biashara ya chumvi, wakati nyie mnayo hapa hamfanyii biashara. Mama huyo amekataa, anatamani aone chumvi ya hapa na yenyewe inaingia kwenye soko, inaongeza uchumi wa watu wa hapa. Niwaombe muungeni mkono, asiwadanganye mtu. Tutafanya siasa na maneno mengi. Hakuna siasa inayoleta mkate mezani. Mbunge anayetenda kwa vitendo kama mdogo wangu Condester, ninyi mkimuunga mkono mnampa nguvu ya kufanya zaidi. Apambane kwenye barabara. Ninaona hapa leo vumbi linatimka, barabara zinajengwa. Pita barabarani, angalia magreda yamepaki barabarani. Juhudi ya huyu binti, anahangaika kuleta barabara, anahangaika kuleta maji. Mimi nimekuja leo, waziri wa nishati atakuja tarehe 4, anakuja huku. Alikuwa aje tarehe 4 mwezi huu, atakuja tena, waziri wa maji atakuja. Mama huyo, Mungu akulipe. Na mimi wewe siku ukiamua kuja kugombea Bukombe, nitaacha kugombea nikuachie, kwa sababu juhudi unayoionyesha hata mimi sifikiri. Ninakuombea kwa Mungu, Mungu akutie nguvu, Mungu akutangulie, ufanye kila unalofanya kuwafanya watu hao wafurahi. Endelea kuwahudumia kina Joshua. Ninatamani nikija baada ya mwaka nikute wananchi wote wamenenepa kuliko Joshua, na hayo ndio yatakuwa maendeleo. Lakini mnaponenepa kama Joshua, mkumbuke na kufanya mazoezi. Walio mko hapa, mkifika nyumbani muwasalimia wakina mama. Wakina mama wote mlioolewa, mkifika nyumbani muwasalimie kina baba. Wale ambao hamjaolewa wala kuolewa, nyie msalimieni yoyote. Mungu awabariki sana, asanteni sana.